Biblia inasema, lakini wapenzi, msahau neno hili ya kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000 na miaka 1000 ni kama siku moja. Maana yake siku moja inaweza kuwa kwako ni miezi 9. 9 mara 10, miezi 90. Miezi 90 gawia 12 ni miaka mingapi? Haujui, kwa sababu mfano kuna haya mahubiri mimi nayasikiaga, siaminigi. Unajua mimi bwana theology naiheshimu, lakini kuna vitu siviamini. Ni maana ni vya watu, alafu kibaya zaidi pia ni vya shetani wakati mwingine. Kuna watu wamekuwa na ni wahubiri wakubwa wa heshima kabisa, lakini wanasema kuna yale makanisa 7 yanaonyesha vipindi 7 vya kanisa. Mmeitoa wapi? Kwenye theology, sio kwenye Biblia. Wameitoa. Ni kweli story iko kwenye Biblia ambayo Paulo Yohana anaambiwa na malaika kutoka kwa Yesu, Yesu akitoa kwa Mungu, kayaambie yale makanisa 7. Sasa wao wanaedit, wanaongeza. Kuna vipindi 7 vya kanisa. Sasa tuko kipindi cha 5. Mtagundua mmedanganya siku moja. Kuna vitu acheni kuongeza. Biblia inajitafsiriji yenyewe. Mimi ni washauri nyie wahubiri wakubwa, nyie mnaowasikiliza pia wahubiri wakubwa, sometime theology zimewadanganya wahubiri wenu. Biblia inajitafsiri yenyewe, acha kuongeza ambacho hakiko kwenye maandiko. Makanisa 7 ambapo kibiblia unaweza ukaitafsiri kibiblia kabisa yenyewe, kibiblia ikajitafsiri yenyewe. Kwanza Mkristo ni nani? Ni kanisa. Kwa hiyo unaweza ukasema na bado kulikuwa kuna makanisa pia 7. Moja kama ilivyo kwamba makanisa tunaweza kuwa tunatofautiana vita. Thiatira ana vita yake na ana neno lake Mungu analomsemesha. Pergamo ana vita yake na ana neno lake Mungu anamsemesha. Smirna ana la kwake. Philadelphia ana la kwake. Sawa sawa, eh? Efeso ana la kwake. Sasa wanaanza kugawa. Huo mimi siamini, ni uongo. Mimi I conclude ni uongo. Kwa nini? It is not in Bible. Biblia inajitafsiri yenyewe. Mtu yote anayeongeza maneno. Kwa hiyo yani ni makanisa 7, lakini pia Mkristo, mimi nachoamini kwenye kanisa kuna aina 7 za watu. Hicho ndo naamini. Kwa nini? Kwa sababu anayemwamini Yesu ni nani? Ni kanisa. Ndio Biblia inavyosema. Yeye ni mwili, yeye ni kanisa. Ndani yake kuna madhabahu. Mungu anakaa. Sawa sawa, eh? Biblia inasema, inajisema yenyewe. Kwa hiyo kuna mtu ambaye anafananishwa na kanisa fulani la Thiatira labda au la Efeso, na Mungu anamwambia umepoa, umepoa. Wewe si baridi wala wewe si moto, wewe ni vuguvugu. Au kanisani ukiingia huoni. Kuna mtu ameambia umesahau mpendo wa kwanza, hawapo kanisani. Kuna watu wanaambiwa unamlizia Yezebeli. Sasa hivi wamama wanafanyaje huko usoni? Makeup nini, si zile zile Yezebeli. Mimi hicho ndo nachoamini. Sasa sikiliza, tunarudi kwenye lile andiko letu, mstari wa 10, Ufunuo sura ya 2 mstari wa 10. Kwa hiyo kuna namna ambayo Mungu anaongea na watu fulani. Si wote watapitia changamoto sawa kanisani, lakini wewe inawezekana jirani yako, hata mume na mke, unashangaa mume ni Thiatira, mke ni Pergamo. Na pajua ukapo, hapo ndio pana kiti cha enzi. Mungu anamwambia mke, mama umeokoka, ila wewe ulikotoka kuna kiti cha enzi cha shetani, Na shahidi wangu waliojaribu kuokoka kutoka kwenye familia yenu wamekuwa wanakufa, akina Antipa. Mume anaambiwa kama hii Smirna, nitakuweka kwenye mateso siku 10, nitamruhusu shetani huyo ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani. Mbona hata lugha ilivyokuwa wanasema vipindi 7 vya kanisa. Wahubiri tuacheke kuwa tuna edit vitu. Wana theology pia acheni kuedit vitu. Biblia inajitafsiri yenyewe. Yoyote mnaosoma kwenye theology ukiyarudisha kwenye neno, acha kuongeza kama halipo. Yale yaliyoko sawa hatuyakatai, kwa kuwa yapo kwenye Biblia, yameelezewa. Uwezo mata mkisema kuna vipindi 7, mnaanza tu kukisia. Kipindi cha kwanza kilianziaga mwaka fulani, watu walikaa wakawazawaza, wakakalculate hivi hivi mpaka mwaka fulani. Kwa hiyo kuna tabia gani? Kuna tabia hizi. Kwa hiyo ni kipindi cha kwanza. Wakati Biblia inasema hata yaliyofichika ni ya Mungu, yaliyo wazi ni ya kwetu. Acheni uongo. Unajua atakayotokea kesho? Mnavyosema kipindi cha kwanza mmefanikiwa kukisia kisia mlikotoka, mnajua mnakwenda. Mmejaribu kufananisha fananisha kwa kuwa kuna kitu fulani kilitokea mwaka fulani, kitu fulani mwaka fulani. Mnajua atakayotokea kesho. Utagundua umekuwa nabii wa uongo kwa sababu umeongea nini? Uongo. Lakini nenda kwenye kanisa lolote lile lenye washirika 10 tu, wala tusiende mbali, 10 tu, angalia. Utawakuta wote 7, utawakuta. Utamkuta Efeso, mtu ambaye alikuwa anaomba kwa bidii kashaacha. Utamkuta Pergamo, kuna mtu kakaa kwenye madhabahu za koo zao zinamtafuta kumkata kichwa. Utakuta Smirna, kuna mtu anapita mahali pagumu, ana dhiki. Utakuta kuna mtu ana kiburi, ana vielahela vya chai chai. Sema unajiona wewe ni tajiri wakati wewe ni maskini, tena uko uchi. Hawapo kanisani? Wapo, wewe ni tu kwenye kanisa lolote, wapo. Utamkuta tu. Utamkuta tu. Mtu fulani ambaye yani tena ana hata baskeli, lakini anaweza akalima tu bustani yake ya nyanya akapata 50,000. Lakini yeye ni tajiri, anajiona yeye ni tajiri. Alafu unasikia anajisifu kabisa, mimi Mungu amenibariki sana. Wakati Biblia inamwambia wewe ni maskini. Kwa hiyo sasa wakati huu tunapita kwenye dhiki, unasikia shuhuda za kutoka kwa kina Zumaridi. Kitakachokusaidia usije ukaenda kusubscribe kule. Usijeenda kusubscribe kule ukapiga hodi. Nimegundua yule Mungu wetu Yesu inawezekana sio wa kweli. I tell you true. Kuna mahali unafika, si wewe wa kwanza, si wewe wa kwanza. Hata Ibrahim alifika mahali akaanza kumdauti Mungu, kumdauti. Kwa nafikiri Mungu akwambia utazaa mtoto, miaka 5 imepita, hamna. 10 hamna. 15 hamna. Mke kashazeeka, kashavuka hata kwenye utaratibu wa mama. Sasa anazaje? Anazaaje? Kashavuka hata kwenye ule utaratibu wa mama ambao ndo tunajua wakitoka kwenye utaratibu wao wanaweza wakaconceive. Kachukua ujauzito, kashavuka. Anazaje? Kafika mahali Sara mwenyewe hakuamini kabisa. Hakuamini kabisa, kafika mahali akamwambia mzee, jiongeze. Jiongeze, acha kupoteza muda. Kuna vitu unajiongeza. Wewe cha kufanya, nina binti yangu hapa, mimi nitakuamini, nitakuamini. Atakuwa bi mdogo, nimekuruhusu. Nitakuamini kabisa. Ila tupate nini? Mtoto ambaye angalau hata kama hajatoka kwangu au ametoka kwako wewe Ibrahim. Turelax basi. Maana huyu Mungu, inawezekana unasikiaga pepo. Kuna mahali unafika una doubt. Hivi is there God? God? Au nimepotea mahali fulani? Sawa sawa, eh? Kumbuka maneno haya.
Siku zote ukifika mahali hapo, usije ukaenda huko kwa hao miungu wengine. Mungu tunayemwabudu, Biblia inasema ameelekeza tumsikie yeye kwa kupitia Yesu aliyemtuma. Sawa? Kwa kuwa zamani hizi ataongea na sisi kupitia Yesu tu. Hajajibu, haja nini, wewe baki na Yesu. Mabaya yanaendelea kuweko, baki na nani? Na Yesu. La sivyo utamwabudu Artemi. I tell you true, utamwabudu Artemi wa Efeso waliomwita Mungu mkuu. Ndio sasa hivi watu wanamwabudu Zumaridi Mwanza. Alafu yani you wonder. Juzi kijana wangu ananiuliza, ananitext, hivi baba, watu wana akili wanaenda? Nikamwambia ya. Ya. Kabisa. Alafu kule ndani unaweza kushangaa hata kuna wachungaji wametoka kwenye makanisa ya kiroho. Kabisa. Kabisa. Wamejaribiwa. Mungu alikuwa amebakiza miaka 2 ampe promotion. Avuke afanye makubwa. Kakaa miaka 10 hakujatoboka wewe. Yaani Zumaridi akikuangalia TV unaenda chini. Sina mimi ni ka subscribe hapo ili na mimi ni be connected. Wanaita impartation. Ili animpati, aniambukize upako. Watu wajinga kweli. Nimeshaambia upako unaambukizanaga. Umekuwa ukoma. Upako hauambukizani. Wala usipende kuambukizwa upako. Yesu akupe upako, Yesu ndo akupe. Sawa eh? Kwa sababu kwanza upako ni kweli kabisa, mimi sikukatali. Upako mkiamua uambukizane, kama ukoma unaambukizana kabisa. Hata wa uo wa Mungu unaambukizana, hata wa pepo unaambukizana. Lakini mfano tuongelee upako wa Mungu. Upako wa Mungu nikikuambukiza, yani unayeyuka ndani ya dakika kadhaa au masaa mangapi, upako unaisha. Alafu ndio ile unashangaa kajamaa kameambukizwa upako Kongo au kameambukizwa upako Kenya, kanarudi hapa ndani ya wiki 2 kana kanisa la watu 3,000, alafu upako unaisha. Ndio maana wanakuaga watumwa wa watu. Mtashangaa nabii wenu akikaa tu siku 2 kasafiri, karudi Nigeria, kasafiri, kaenda Malawi, kasafiri. Hana wa kwake. Huyo analetaga kama ni wa kichawi amjui. Mtu ambaye hawezi kuchaji. Sasa yeye mwenyewe kama hawezi kuchaji, kwanza yeye mwenyewe anajidisqualify kuwa na Mungu. Yaani kama wewe unasema una Mungu alafu ukitaka upako wa kuniponya mimi lazima ukachukue kwa fulani. Wewe sasa una Mungu? Tuulizane tu. Yaani mimi nikitaka kukuponya, niende kwa Mtoka Mbali, niende kwa Gwajima, niende kwa Kakobe, ndio nije nikuponye. Niende kwa Mbarikiwa, niende kwa Magembe. Mzee Magembe, kila wiki naenda, mzee umekata. Sasa nitakuwa na Mungu au? Bwana Yesu asifiwe. Wa kujiongeza mjiongeze, watu wawe na akili. Kwa hiyo cha kufanya na kilichoko sasa hivi, watu wanahitaji kuwa makini. Hakuna jina jingine wala title nyingine ya yenye kuheshimika kama title ya Musa na Yesu itakao kuweko tena duniani zaidi ya Yesu. Haiko. Ndio Biblia inavyosema, haitakuwako. Yesu ndiye yeye jana, si Biblia imesema hivyo, leo na milele. Magonjwa yaje, stick kwa Yesu, dumu kwa Yesu. Afya ikizorota, mambo yakiharibika, changamoto zikija, kaa na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni ushauri wa kimungu. Baada ya miaka utasikia dini yake itakuwa hapa mtaani. Itakuwa hapa. Nyi watu mwe mna akili. Siku moja nikakaa naye mmoja, nikaanza kumuonyesha maandiko. Wala sikumbishia. Akajieleza eleza, pra, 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 pra. Nikamwambia sawa. Nikamwambia andiko la kwanza ila hapa lina maana gani?
Unajua sisi, andiko la pili ila hapa lina maana gani? Unajua sisi sio nyie. Kama mnatumia hii Biblia nijibu please. Maana kwanza hawaji na Biblia nyingine. Hata Zumaridi hana nyingine, anayo hii. Hii. Lakini anakwambia anatafuta tu kiandiko fulani hivi. Hicho kimoja anatumia kufuta Biblia yote. Alafu wajinga mnakaa mnaanza kuliwa. Hela mtapata. Mimi sikatai, kwa sababu shetani ameamua kutoa pesa. Narudia, wale watu wanaotunza kumbukumbu wamenisikia nyuma nikiongea hiyo. Shetani ameamua kutoa pesa. Siko kwenye business, ananunua roho za watu. Kwani Biblia hamjasoma kwenye kitabu cha Ufunuo kwamba kuna biashara zinaendelea duniani na roho za watu zinauzwa? Hatujasoma hiyo. Ngoja tuitafute uone. Ndio ujue kwamba shetani kukununua kwa kukupa hela atakupa. Kwa nini anakununua? Ufunuo. Uone mahali shetani anakununua. Ufunuo 18 kuanzia mstari wa kwanza. Na baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake. Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu. Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome za kila roho chafu na ngome za kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Na kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake, na wafalme wa nchi wamezini naye, na wafanyabiashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu ya kiburi chake. Ndani mtaona. Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake. Kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni, na Mungu amekumbuka maovu yake. Mlipeni kama yeye alivyolipa, mkamlipe mara mbili kwa kadri ya matendo yake, katika kikombe kile alichokichanganyisha, mchanganyishieni maradufu. Kwa kadiri alivyojikuza na kufanya anasa. Haya ni mapepo na mashetani, na ni mji. Kuna mji, kuna mifumo ya biashara na dunia na mali ambayo shetani aliiba. Ndio lugha inaongelewa hapa. Mpeni maumivu na huzuni kadiri hiyo hiyo, kwa kuwa husema moyoni mwake, nimeketi malkia, wala si mjane, wala sitaona huzuni kamwe. Akina Zumaridi. Ndio maana ana fedha. Ni mifumo, wanatokea mahali, wanatokea mahali, wametumwa kutoka mahali, wanakuja na pesa, wanaweza wakajenga. Nenda kaangalia alivyojenga kule, alivyojenga from nowhere tu anajenga. Kwani yeye anahitaji kwenda kuchukua hela dukani? Anajua anakozipata yeye. Kajenga kila anachotaka anafanya. Sasa sikilizeni. Kwa sababu hiyo mapigo yake yatakuja katika siku moja, mauti na huzuni na njaa, naye atateketezwa kabisa kwa moto. Kwa maana Bwana Mungu amemhukumu ni mwenye nguvu, aliyemhukumu ni mwenye nguvu. Na hao wafalme wa nchi waliozini naye, washirika wao watakuwa hivyo, ambao wamependa kujichomeka huko, waliozini naye na kufanya anasa pamoja naye, watalia na kumwombolezea wauonapo moshi wa kuungua kwake, wakisimama mbali kwa hofu na maumivu yake, wakisema, ole ole mji ule ulio mkuu, Babeli, mji ule ulio na nguvu, kwa kuwa katika saa moja hukumu yako imekuja. Na wafanya biashara wa nchi walia na kumwombolezea, kwa sababu hapana mtu anunuaye bidhaa yao tena. Umeona mifumo ya biashara eh? Hapa tu, vitu vingi vinaingia, vingi.
Vingi vinahitaji tu uwe na akili na Mungu akusaidia, lakini neno la Mungu linajitafsiri lenyewe. Hapo hapo unapata kila kitu. Bidhaa ya dhahabu na fedha na kito chenye thamani. Ndio maana sasa hivi wamama kuna wahubiri wanawashauri watu, hata mimi naanza kuwashauri hii vitu vya mapambo mapambo viko hatarini sana. Kuna vitu utavivaa utamvaa shetani, na vitu utavaa utavaa pepo. Kwa nini? Ndio shetani kawekezea huko, kawekezea huko. Sio mimi nasema, ni Biblia inasema hapa, kawekezea huko. Bidhaa za dhahabu, sawa, ni mali ya nani? Ya shetani. Si Biblia inasema hapa. Juzi wanafunzi fulani wakaniambia, mchungaji, mbona mimi tunaona kama vile hatukukubali, yani kwani sisi tunachukua cheni au heleni alafu tunaitakasa? Nikawaambia basi kamchukue kijana alafu mseme tunautakasa uzinzi, alafu mzini, alafu Mungu tuone kama atawakubalia. Kuna kitu kinaitwa copyright, haki miliki. Sawa sawa, eh? Kitu kama ni cha shetani, ni cha shetani. Mtu akichimba dhahabu, sikukatalii, akaenda kutengeneza pete, aliye na Mungu akakuletea wewe, hiyo pete ni safi na haina shida. Mtu aliye na Mungu akaenda akachimba dhahabu, akakutengenezea heleni, akakuletea ukaivaa, haina shida. Lakini wa kuzimu akienda akachimba dhahabu, akaitengeneza yeye, akainuizia kwa miungu yake, akakuletea, hakuna damu ya Yesu inaosha. Copyright, watu wamuelewi. Copyright ni mali ya kuzimu. Hata mbingu ikiangalia hivi inasema ni mali ya kuzimu. Kwa damu ya Yesu ikija, watu wanazaniaga damu ya Yesu. Ndio maana kuna watu wago wajinga kweli. Naiosha barabara kwa damu ya Yesu, naosha nini kwa damu ya Yesu, hivi yeye, naosha vyombo kwa damu ya Yesu. Watu nyie muelewe, damu ya Yesu sio kwa ajili ya kuosha barabara, wapendwa. Damu ya Yesu ipo kwa ajili ya madhabahuni pale kwa Mungu. Unajua nyie, ndio basi wahubiri wajinga wameingia mtaani wakafanya watu wao wajinga kweli kweli. Tumia damu ya Yesu kila mahali, osha osha damu ya Yesu. Kuna vitu tunakosea, hata mimi huenda nilikoseaga sana. Damu ya Yesu yuko madhabahuni. Yesu alinda nao patakatifu. Kazi yake kubwa ni nini? Ni kutuosha na dhambi zetu. Kwa hiyo ukikosea, ukitokea makosa, unavyoenda mbele za Mungu, Mungu Baba, nioshe kwa damu ya Yesu. Hayo mengine Biblia inasema, Mungu, ninaomba ulinzi wako, tuma malaika wako. Ndio Biblia inavyosema, tuma malaika wako niende naye. Sawa sawa, eh? Biblia inasema Mungu ataliweka jina lake mahali. Unaweza ukasema kwa jina la Yesu, Bwana Yesu. Biblia inasema ninaweza nikatakasika kwa damu, alafu na kwa maombi na kwa jina la Yesu. Kwa hiyo ninaliweka jina lako kwenye chakula hiki, nguvu zako zipite ziondoe cha kipepo. Sasa Bwana Yesu asifiwe sana. Hii kutakasika kwa damu ni pale unapokuwa umetenda dhambi, ndio Mungu anakutakasa. Sawa sawa, eh? Kwa kuna baadhi ya vitu natumia damu ya Yesu, tumia damu ya Yesu, naosha ile kochi, naosha kochi kwa damu ya Yesu. Wewe sema tu kwa jina la Yesu, pepo ulioko kwenye kochi toka, mimi nakaa. Basi nakaa. Naanza kuosha. Okay. Na bidhaa ya dhahabu na fedha na kito chenye thamani na lulu na kitani nzuri na nguo za rangi ya zambarau na hariri na nguo nyekundu na kila mti wa udi na kito Na kila chombo cha pembe na kila chombo cha mti wa thamani nyingi na cha shaba na cha chuma na cha marimari na cha mdarasini na cha iliki na cha uvumba na cha marhamu na cha ubani, cha mvinyo na mafuta na mzeituni na unga mzuri na ngano na ng'ombe na kondoo na farasi na magari na miili na roho za wanadamu. Kwa kwenye biashara inayofanyika duniani watu wanauzaga na kununua pia miili na roho za wanadamu. Ndio maana ukiwa mfanyabiashara muombe Mungu usijikute umeingia kwenye mfumo wa shetani wa biashara. Upo mfumo wa Mungu, upo. Sawa eh? Upo. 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 Ndio maana bwana mmoja hivi ambaye alitaka kumsaidia mke wake, alikuwa anapenda mawigi sana, mawigi sana. Na manywele ya kusuka haya sana. Akamwambia mke wangu, hivi tu ni hatari. Si kwamba ni sometime, unajua Mungu anaposema usifanye hiki, si kwamba kile kitu ni kibaya, ila Mungu anakuepushia na hatari tu iliyojificha kule ndani. Unaweza ukakifanya hata mbinguni ukaenda kabisa, ila usikutane na ile hatari. Ukikutana na ile hatari umeisha. Si mnanielewa? Yaani unaweza ukachukua cheni ya dhahabu ukavaa, sawa eh? Lakini siku ukivaa ya kuzimu, mapepo yatakuingia. Na yakikuingia hayatakuacha salama. Kuna kitu kitatokea ndani yako. Sawa eh? Sasa kwa kuwa mke alikuwa mbishi sana, akamchukua akamwambia twende dukani, twende. Kaenda dukani. Kufika dukani akamwambia, hapa unachagua wigi lipi na lipi? Yaani kwa mfano hapa nikisema nikununulie hata mawigi 15 au 5, ni lipi na lipi ungenunua? La, ila hapa mume wangu, ila hapa, ila hapa. Akaweka hapo. Sasa yeye kashatoka kule kwenye uchawi kaokoka. Akaanza kumfunulia lebo. Umeona hii lebo? Hii ni lebo ya kuzimu. Umeona hii lebo? Hii ni lebo ya kuzimu. Umeona hii lebo? Hii ni lebo ya kuzimu. Umeona hii lebo? Kwenye mawigi yote aliyochagua hakuna hata wigi moja salama. Hata moja salama. Akaenda akamchukulia vinywele fulani akamwonyesha, akamwambia hivi ndo wametengeneza watu wa kawaida. Kwa hiyo sasa hivi umeona jinsi ambavyo uko hatarini. Ni kweli nywele salama zipo, ila za kuzimu zimejaa. Na ndio maana watu wana fight na haya majini mahaba. Majini mahaba akilala amezini, sijui nini. Wengine ana fight na mawazo mabaya. Kila kikaa mawazo mabaya yamejaa kichwa. Kwa nini? Umesukia manywele hapa. Yale manywele ukishasuka umeweka antena. Ukishasukia ile manywele umeweka antena tayari, you receive from hell. Unapokea kutoka kwa shetani, sio kutoka kwa Mungu. Kwa ghafla Roho Mtakatifu, kama umesuka yanakaa wiki mbili yale manywele kwenye kichwa yako, hutamsikia Mungu kwa wiki mbili. Wewe unamsikia tu shetani, utakuwa mshirika wake wewe kweli? Lazima uwe mshirika wake tu. Kwa sababu tangu asubuhi, jioni, usiku ukiota na kuotesha yeye, ukiwaza yeye, ukifanya mipango ni yeye, kakupa ni yeye. Yaani kila kitu kakupa yeye. Ndio kwa wiki hizo. Tunaelewana? Ndio maana Biblia kuna baadhi ya vitu ikasema wanawake wajipambe kwa mavazi ya heshima, si kwa kusuka. Ikajaribu kurahisisha. Kwa nini? Si kwamba mkisuka ni dhambi, isipokuwa kutoboa uje mbinguni ni ngumu sana. Kwani Biblia inasema kuna dhambi aina mbili, dhambi ya mauti na dhambi isiyo ya mauti. Kuna dhambi ambayo ukiifanya moja kwa moja unaenda jehanamu, lakini kuna dhambi ambayo ukiifanya Unaweza ukaenda mbinguni, ila hiyo dhambi inakupeleka kwenye dhambi ya mauti. Kwa hiyo sasa una uhakika. Ndio maana kuna vitu Biblia inashauri. Yaani kuna maisha fulani Biblia inashauri mtu asihangaike, ni kwa ajili ya usalama. Sawa eh? Ni kwa ajili ya usalama. Umeweka hapa heleni. Heleni ina lembo ya shetani. Wewe unategemea utamsikia Mungu? Humsikii. Ni shetani ndiye anayoshinda na kunong'oneza mchana na usiku. Wewe ni wa thamani. Wewe ni mbabe. Wewe huwezi kutishiwa na mtu. Wewe huwezi, si unajua tena. Kamata yule, piga. Kwa hiyo unajikuta una hasira. Mawazo yako ndani yako, tangata mtu. Hujui imetokea wapi? Kwenye masikio unamsikia shetani. Sawa sawa eh? Haya, mnachukua zile maskala, mnaita sijui maskala, sijui na nini, mnapaka hapa. Unategemea utamwona Mungu? Unaweza tu kumuona shetani tu. I teach you Bible. Ndio maana mimi nawapenda watu. Yaani, by the way, mahubiri yale ya kina Gwajima, ya kina, you know, ya kina Kakobe, ya kukataza watu kujipamba nini, ni ya thamani. Alafu mimi sasa ni kitu cha ajabu niwaambie tu. Mfano, kuna siku nilikuwa kwenye kikao cha wachungaji, nikamwona mama mmoja mchungaji, mama mchungaji mmoja huko pale, ni watu wa Full Gospel. Hajajipamba, kava zake gauni zuri la style kama mama mchungaji, tap left mpaka chini, kafunga zake kitambaa kichwani, hajaweka chochote mdomoni wala masikioni wala wapi. Ni mwanamke mzuri tu, mzuri tu, beautiful, mzuri tu, hana shida. Wala hata mume wake hajamwacha. Lakini si yani, okay, ukitokezea mbinguni tukakutana, tutashukuru Mungu. Najua nafika mahali unamwambia tu mtu tutashukuru Mungu. Lakini yawezekana usitokezee. Sasa usipotokezea,